Makubwa.
Mume wangu, nilidhani sitojua unapokaa. Ulidhani umenikimbia au?
Ama kweli. Yaani kabisa hata una haya mwanaume unamtelekeza mke wako unaenda ku
Hey. Dada, tafadhali mmeshafanya fujo vya kutosha. Yatosha. Unaona aibu ulioniletea? Sasa bingwa mwanangu.
Ndio mama.
Njia ya muongo fupi. Uongo wako umefika ukingoni.
Lakini mama,
hakuna lakini. Nilikusaidia nikikuamini, kumbe shughuli uliyevaa ngozi ya kondoo. Huna cha kujitetea. Martha, chukua begi la huyu umpe aende zake.
Mama, hapana mama. Wewe hatutaki shobo, umenielewa eh? Nimefuata mume wangu.
Hey.
Nini hiki?
Wewe.
Nitamfanyia sasa hivi operation.
Defender sasa hivi niwachukue. Naomba utulivu wa hali ya juu.
Kibao cha moto kina changamoto. Kibao cha moto kinanipa msoto. Kibao cha moto yani so kitoto.
Eti tu kisu. Huwezi kutembea na kisu. Na ikija defender hapo atakuwa na kesi ya mauaji. Achia. Tafadhali. Haijakutosha hili, unataka lipi? Kachukua begi lake mpe.
Afadhali fanya haraka kuletee. Naweza kukufanyia timu na huko ndani kwenu, kapate begi mja. Kule. Unaniangalia utanifanyaje? Nenda kapate begi, nenda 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 nenda.
Chukua begi lake.
Fanya tuende bwana, fanya tuende, fanya tuende.
Unamwangalia nani? Unaweza kutufanyaje?
Huna
piskali tatu zilizomshinda Mungu mpaka Ibilisi. We kule. Ndo anaenda wewe muangalie vizuri.
Bana nendaga.
Kibao cha moto kina changamoto. Kibao cha moto kinanipa msoto. Kibao cha moto yani so kitoto.
Kibao kibao yeah yeah. Kibao kibao yeah yeah. Kibao kibao yeah yeah.
Kwani baba mwenye nyumba yenu hajawaambia
kwamba
kama nyumba imeuzwa?
Sisi hatufahamu lolote.
Na anaachaje kuwaambia? Na yeye kashapokea hela. Kwa mnataka kutuambia bosi wenu sijui mwenye nyumba yenu hajawaambia?
Hapana, hajatueleza kitu chochote. Ila kwa sababu nyinyi mmekuja, basi tutajitahidi tumwambie, basi tunaondoka. Maana tumeona wapangaji wanatoka tu.
Sasa kama wapangaji wanaondoka, mimi nafanya nini?
Mheshimiwa, ni kwamba sisi hatujui lolote kuhusu hilo, ndio maana tulijiachia. Kwa hiyo nikajua labda atakuja atadai kodi yake tena tuendelee.
Yeye ina maana mjaona wapangaji wanaondoka huko ndani? Hamjajiuliza maswali?
Lakini brother, Sisi hatuwafahamu nyinyi. Sisi tuna mikataba yetu unajua. Lazima aje ndio tuondoke. Maana nyinyi ndio leo tunawaona. Tuongee kwanza na mwenye nyumba tuondoke.
Hapana, uongee na mwenye nyumba nini? Eh? Hii nyumba tayari ipo chini yangu mimi na mke wangu. Hayo maswala ya kuongea na mwenye nyumba haipo.
Sasa mheshimiwa, sisi hatuwatambui nyinyi. Na wewe ndio leo tunakuona. Hebu tumuone mwenyewe basi ambaye katupangishia hapa ndio tutazungumza naye.
Kwa hiyo wote hao waliohama wanajua, ila nyie ndio msiojua.
Hii nyumba tumenunua, sawa? Na nyie hampaswi kukaa hapa. Wenzenu wote washaondoka. Nashangaa nyie mpaka sasa hivi mpo. Mnataka nini?
Basi sawa mheshimiwa, samani, naomba hebu niongee na mzee mwenye nyumba kwanza kwa sababu nyinyi siwafahamu, ndio kwanza leo nawaona.
Hana chake hapa mzee.
Blaza, lakini wewe hujanipangishia wewe.
Yaani yule pale kashauza.
Sawa, lakini wewe hujanipangishia bwana. Hebu ngoja niongee na mwenyewe kwanza.
Sikiliza. Huwezi kuongea na mwenyewe.
Basi mkamlete mwenye nyumba basi, si ndio tutoke hapa.
Hapana. Mwenye nyumba hahusiki.
Acha ugomvi mume wangu.
Sasa tunawafahamu sisi hawa mpaka wala. Naomba hebu wakamchukue basi mwenye nyumba wamlete.
Taratibu. Nishakwambia mwenye nyumba hana chake hapa. Na mwisho wa siku blaza atakuja kuumbuka.
Kaka, naomba kaka.
Si umenielewa? Haya masuala ya kusema mwenye nyumba sijui kimeenda kimerudi sitaki kusikia. Yule nishamgea pesa na hatudaiani. Mke wangu, tuondoke.
Unatiaje huruma na watu usiowajua bwana wewe?
No, unakuwa mkali tena.
Wakamwite mzee mwenye nyumba basi.
Kumbuka upo kwenye nyumba ya watu.
Afu blaza mimi ningepigana naye mimi, ananiletea utajiri utajiri mimi hapa.
Sasa mume wangu umekaa hapo unalia kweli? Sasa kama unalia, mimi nifanye nini lakini?
Huyu mshikaji ujue kaonyesha dharau huyu. Yaani mshikaji yani anaongea tu yani hata afikiri maisha jinsi yalivyo. Yaani anavyojiona yeye anajua na sisi tuko sawa kabisa, yani anaongea tu. Haelewi hata maumivu yangu yako vipi. Hapo mbele ya mke wangu upo hapa mtu ananidhalilisha.
Basi mume wangu. Ndio ushaambiwa sasa utafanyaje?
Sasa hivi usiku huu sisi tunaenda wapi?
Yaani hapo ndo pa kuongea, tuongee kitu ambacho kinaeleweka. Sasa hivi tunaelekea wapi? Na usiku tunatoka tunaenda wapi?
Mimi sijui, kichwa kimejaa hapa, mimi sielewi tena.
Ushauri wangu ndo narudi pale pale na kila siku nakuelekeza.
Wakwenda nyumbani kwenu. Mimi nikaishi ukweni.
Ndio.
Yaani sikiliza mke wangu. Sawa una kwenu, mna nyumba, lakini mimi kwenda kuishi pale ni aibu. Yaani mimi niende nikaishi na mama mkwe kweli?
Sasa mume wangu utafanya nini lakini? Kama hivi tumezalilishwa, tumetukanwa, huko nje watu wamejaa wanatusikiliza tunavyofokewa. Tayari watu washakuwa na pesa zao, wanatunyanyasa. Utafanya nini sasa? Eh? Hebu angalia hapo, nusu mpigane hapa, ugomvi ambao hata hauna hata kichwa. Ni kitu cha kufanya tu uamuzi na kwenda nyumbani.
Naomba kitu kimoja, kwa sababu hapa nilipo kiukweli, au yani bora hata niende kwa rafiki yangu, yani mara 10, sio kwa mama mkwe. Yani rafiki yangu atalala huku, mimi nitalala huku, utalala katikati, ili mradi maisha yaende, lakini sio mimi niende ukweni bwana.
Hivi uko serious kweli mume wangu? Yaani mimi ukanilaze ghetto kwa rafiki yako wewe kweli?
Hapo nimejikuta nimeropoka mke wangu, samahani. Nafikiri hebu sawa tutaenda, lakini naomba hivi tukakae kidogo tu. Yaani tukae kidogo tu tutafute ustaarabu wa kwenda kuishi sehemu yetu. Sawa mke wangu?
Sawa mume wangu, nimekuelewa, ndio.
Umenielewa? Lakini huyu jamaa, ile yule jamaa kanikera. Mimi akija siku nyingine yule nambomoa. Mimi sio mdhaifu kiasi hicho, ananidharaulisha mbele ya mke wangu. Basi lingetumia hata ustaarabu. Na miwani yake utafikiri
Najua.
mtu anamvuta na mke wake. Baada aongee kistaarabu. Mbona mimi sijamvunjia heshima?
Niinue basi.
Ndio tukalale bana.
Halo.
Shikamoo mama.
Marahaba, nani mwenzangu? Maana namba ngeni katika simu yangu.
Ah mama. Hata sauti huwezi kuikumbuka?
Mama, ni mimi mwanao.
Ni mimi mwanao Bingwa.
Mwanangu gani?
Bingwa mama, hata sauti hujaikariri.
Bingwa?
Ndio mama.
Bingwa wa wapi?
Mama, umenisahau mimi mtoto wako wa mjini kweli?
Sasa peke yake wewe bingwa na unakaa mjini. Sasa toka lini bingwa wa mjini akampigia mtu wa kijijini?
Mama, mbona unaongea hivyo lakini?
Sasa mama, kwa nini unaongea hivyo tena? Nimekosea nini mama yangu?
Sawa mama, lakini najua sasa ile kiu yako ya kuwa na mwanao karibu sasa imekatika. Tutakuwa wote pamoja mama.
Mimi furaha nilikuwa nayo toka siku ya kwanza nilivyokuzaa, nilivyokuwa naye mwanangu wa kiume, nikajua Mwenyezi Mungu akanipa mtoto wa kiume, ndio furaha nilikuwa naye. Lakini toka ulivyotoka hapa kijijini kwenda mjini kwenda kutafuta maisha, ukadanga huko, ukadangula, maisha yamekupiga konzi, sasa hivi ndio unamtafuta mama alipo. Mimi nishakusahau mbona, kama mimi nina mtoto anaitwa Bingwa na mtoto wa kiume, nishakusahau katika daftari yangu, nishakufuta siku nyingi sana. We pambana tu na maisha yako huko huko mjini, kama utadanga utadangula, kama utafanyaje, utaishi vipi, kama una ndugu wa yale, we pambana tu huko huko mjini.
Mama, mimi najua ninachokifahamu ni kweli, sikufika siku nyingi sana huko. Na miaka mingi sijafika, kuna matatizo yametokea. Najua mamangu hicho ndo kimekukera. Lakini mimi nitakachokifanya mama, nakuja huko yataisha tu mama. Mimi huku nimepata matatizo makubwa sana.
Mamangu, mimi naomba unisamehe sana.
Mama, mimi huku nimepata matatizo makubwa sana. Naomba nirudi mwanao.
Mama, kitu kingine mimi nimepata matatizo mamangu.
Mbona sisi watu wa kijijini huku mamako ninapata matatizo, sinapambana naye mwenyewe, na wewe pambana tu na matatizo yako huko mjini. Si ndio mjini huko? Mjini kunashindikana kitu mwanangu. Mjini akishindikani kitu. Wewe pambana tu na maisha yako ya mjini, sisi tunapambana na maisha yetu ya kijijini. Watu huko wanakufa, wanazaliwa, wanazaa, wanakufa, wanaumwa, wanapona. Wewe huna habari wala shauri gani? Yaani mimi kwa mtoto wewe sijazaa ila nimejifungua. Ninachosema mimi.
Sawa mama, basi aishe. Labda nitapiga siku nyingine, pengine utakuwa umepoa hasira zako.
Sasa kama kazi kwa kwenda mbele, si ndio fanya hizo kazi zako, kuna mtu anakutafuta wewe. Na kwa nini unipigie simu? Kwanza ningejua hii simu umepiga wewe, shetani mmoja ukosa mguu wewe, shetani ukosa ulokosa mbuyu kakajua michongoma. Umeniharibia mchana wangu wa bure. Yaani ningejua simu umepiga wewe, nisingepokea. Nisingepokea, umeniharibia mchana wangu wa leo. Wewe pambana, utajua mwenyewe na maisha yako. Mimi sina hasira na mtu yoyote na sina hasira na wewe. Kwanza mimi nishakusema nitakuwaje na hasira na mtu kama wewe? Kwa sababu mtu anakufaa au anakujua, anakuelewa, anakusaidia ndio utakuwa na hasira naye. Wewe unanisaidia kitu gani mimi mpaka niwe na hasira na wewe?
Mamangu usiseme hivyo basi. Da.
Kusamehewa ndio tokapo watu wasamehewa wanasamehewa bure. Kwani kuna mtu anasamehewa na hela? Kusamehewa bure, lakini kwa wewe nimekwambia hivi, wewe pambana tena, futa kabisa hiyo simu yako hiyo, itizame vizuri na hiyo namba yangu iangalie vizuri. Naomba ufute hiyo namba yangu, sitaki kusikia jina lako wala sitaki kuona simu yako unanipigia. Umenielewa? Tusiharibiane siku. Tusila, yani ninavyokuambia hivi, yafike huko, yafike wapi utajua wewe. Lakini nishakwambia futa namba yangu kwenye simu yako. Full stop.
Mama, mbona unaongea maneno makali hivyo lakini? Sawa basi, mimi nikija nitafikia kwa kina shangazi hapo.
Nakwambia hivi, ukija kwa shangazi zako fikia huko kwa shangazi zako, yamalize huko huko. Huku kwangu sitaki ukanyage, sitaki kukuona. Kama matatizo, kama shida mimi nishazizoea, nazisevu mwenyewe. Napambana mwenyewe, na yeye pambana. Kama unajua una udugu, una baba yako kaacha shangazi zako, sijui kaacha wakwe zako, utajua mwenyewe jinsi ya kwenda kuwaambia shida zako. Mimi sitaki kusikia swala lako lolote. Shukuru hilo na lingine linakuja.
Mbavu tu mchana wote huu watu tusichume visamvu tukalogea ukatushuka.
Karibuni.
Haya, asante, tushakaribia. Habari ya kwako?
Salama, vipi mtokako?
Salama, sijui wewe.
Wazima kabisa.
Namshukuru Mungu.
Inshallah, karibuni nyumbani.
Ya. Sisi tumekuja mzee wangu.
Ndio.
Naona toka tulivyonunua hii nyumba tukaachana na wapangaji wako baadhi tuliwaacha.
Ndio.
Lakini nashangaa mpaka dakika hii hawataki kuondoka. Sijajua tatizo nini, ndio maana nimeamua kurudi tena na mume wangu.
Ah, huyu mumeo eh?
Yeah.
Ah, mbona mwanzo ulikuja na dalali? Basi dalali mimi nikajua ndio. Ah, lakini tuachane na hayo. Nilishawapa taarifa kwamba wahame. Sasa nilivyowakuta nikajua mshaongea mara ya pili, mmeingia nao hata mkataba. Ndio maana mimi nikawakuta, sitaka kuwabuguzi.
Ni kweli mzee, mimi hilo nalifahamu fika kwamba wapangaji wametoka, lakini sikujua kwa nini wanatoka, kwa sababu nimeona ghafla tu wametoka na tumebaki sisi wawili. Lakini mzee, kama ulitushtukiza, umeona, na waheshimiwa hapa jinsi walivyokuja, mimi sikujua kama wao ndo wameinunua hii nyumba eh? Kama blaza hapa alikuja kwa ghadhabu sana, yani kiasi kwamba na mimi nikamjibu shiti. Nafikiri ndo kakufikishia huo ujumbe, lakini tunaomba mtusamee sana. Hebu naomba mtupe wiki moja tu, sisi tunaondoka.
Swala la wiki mbili au wiki moja haliwezekani kwa sababu mimi nilishakwambia wenyewe wanataka kufanya ukarabati mji wao, nyumba yao. Kama huna pesa, unaweza kuongea na wakurugenzi hao na pesa waweza kupatia miezi 9 hata 6, huenda wakakusaidia huko mbele.
Okay, sawa, tunashukuru. Lakini samani, mnahitaji kufanya ukarabati lini?
Sikiliza. Sawa. Masuala ya ukarabati iwe ni leo, kesho, kesho kutwa, haikuhusu. Mheshimiwa, uko tayari kurudisha hela?
Mimi sipo tayari kurudisha pesa. Mimi nipo tayari kuwasimamia mpate nyumba yenu.
Basi naomba watu waondoke.
Hebu naomba mtupe wiki moja tu, sisi tunaondoka.
Hapana. Wiki nyingi, yaani mnachotaka muondoke leo. Sawa.
We kaka, kwa basi hata na huruma.
Wewe dada, unajua hela nimepata wapi?
Au ngoja nitoe vitu vyenu. Hapana, mimi naenda kutoa makorokoro. Hakuna, hakuna, hakuna. Tunaondoka. Haya basi.
Sasa mnang'ang'ania mjini, mnafanya nini na hali zenu duni? Kwa nini msirudi huko vijijini? Kuna udongo, kuna miti na pia kuna makuti. Kama maisha yenu ni huko, basi ishini huko. Mjini sio level yenu. Mimi sina la ziada. Mimi nachoomba muondoke, mniachie nyumba yangu nije kufanya marekebisho.
Basi mke wangu inatosha, ingia ndani. Ingia ndani, basi ingia ndani.
Kesho tukijaliwa asubuhi mapema tunawasili.
Sawa, haina shida.
Tutapowakuta tutadili na nyinyi.
Sawa, haina shida.
Hatuna la ziada.
Sawa, haina shida. Kesho asubuhi tutaondoka. Sasa, asante bwana.
Tunashukuru kwa ushirikiano wako.
Haina shida.
Tunashukuru kwa ushirikiano. Lolote litakayotokea, nahisi namba zangu za simu mnazo.
Mzee Madebe.
Nimewasikia.
Mzee zingatia.
Kibao cha moto kina changamoto, kibao cha moto kinanipa msoto, kibao cha moto yani so kitoto.
Na pole sana kijana wangu.
Nashukuru sana mzee.
Pole sana. Naona Nimekuona umefika na mabegi na nini, la, nikasema kimemkuta nini mabegi?
Ni kweli nimefukuzwa tu mzee wangu vibaya sana.
Kwa kweli sijapendezewa kuharibu maisha, ila kwa sasa hivi najua umeshajifunza, lakini nilikwambia, ila vijana hamwezi kusikia.
Nashukuru sana.
Ulivyompata yule binti, ukutaka tena kusikia. Sasa umefika wapi sasa? Yaani wewe sasa ukaona sasa uambiliki ufanye nini, lakini nilikwambia, nilikuelekeza vizuri kwamba bwana, maisha yanaenda hivi, fanya hiki, fanya hiki. Wewe bwana hukunisikia. Tulikuwa tunaishi na wewe hapa, ulikuwa vizuri, tena ulikuwa vijana msikifu. Unajua ukipata haya mabinti hawa wanaweza wakakubadilisha ukiacha kuwa makini na akili za kufikiria. Unajua kuna akili ya kuambiwa, lakini uongeze na ya kwako.
Nashukuru sana. Na hata hivyo ni baada ya kuona kwamba nimefikia umri wa kuwa na mke, umri wangu ukanidanganya sasa nikaanzishe maisha yangu mzee wangu. Baada ya kutoka hapa nikaenda kupanga chumba. Nimeishi na mke wangu vizuri, lakini kipengele kimekuja kuwa na maisha magumu baada ya kuacha kazi kwako mzee wangu. Ni mazito.
Unasema kwamba upange chumba wakati mke wako alikuchukua ukaenda kwao.
Sasa baada ya kuishi katika kile chumba changu sasa, mzee, baada ya kuacha kazi hapa, kwa kweli maisha yalikuwa magumu na nilikuwa nashindwa ni namna gani nitarejea. Sasa ikanibidi tena nitoke kwenye kile chumba, akanishauri tukaishi nyumbani kwanza mara moja, wakati huo tunajitafuta. Sasa hiyo akili ya kusema nirudi hapa mzee wangu ili niendelee na kazi tena, kwa sababu kipindi kile nilikukosea, na nikaa tena wazo hilo halipo. Ila aliponifika hapa sasa,
Ukaona sasa uende ukweni ukamilikiwe. Hiyo ni mbaya sana. Baba yetu alikuwa anatuambia kwamba ukiishi ukweni wewe sawa sawa umeolewa, kwa sababu unakuwa huna haki. Mwanamke atakaotaka kuongea anafanya, wewe huna haki ya kuongea pale. Sasa na wewe ulijidumbukiza, ulijiua. Tumia hii
ni story ndefu, nimefanya mengi sana pale. Nikaa najenga sasa pale ukweli,
mama yangu, umejenga
nikabadilisha na madirisha. Yaani nyumba jinsi nilivyoikuta haikuwa kama ilivyo.
sasa wako hivi. Sasa umejenga kwao na amekufukuza. Najua tu kwamba ukimaliza kujenga wale ondoka, anaingia mtu mwingine na yeye atafanya mambo yake, na yeye utamwona. Hawa mabinti mkiwa wakikukamata wanawachanganya akili.
Kweli.
Ujue mimi ni bosi wako, mimi ni bosi wako, na tena wewe ni mwanangu. Tunafanya kazi lakini wewe ni mwanangu, uko sawa na wanangu, eh?
Kweli.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi yoyote. Wewe hapa umeshafika, tulia.
Shukrani sana mzee.
Ukijipanga basi utaanzisha jambo, lakini lazima uniambie, nikupe ushauri popote pale ulipo.
Sawa sawa.
Kuna watu wanaokuzidi, omba ushauri.
Sawa sawa.
Sawa eh? Karibu sana. Kwa hiyo uendelee na shughuli zako zingine, mambo mengine sasa yajiipa yenyewe.
Sawa, nashukuru sana mzee wangu. Nashukuru sana. Pia nashukuru kwa kunisamehe.
Haya sana.
Na vile vile kuna vitu ambavyo nitakuwa nimejifunza tena. Nitakuwa makini na hili.
Nyinyi ndio vijana wetu. Sasa unafikiri tena tutakutupa?
Sawa bosi wangu.
Kwa sababu hapa ndio ulikuwa unajifunza.
Shukrani.
Hili uliolifanya ndio kujifunza kwenyewe. Umekosea wapi? Ufanye nini ili usikosee?
Sawa.
Ndio kama hivyo.
Sawa, vile vifaa vyangu vya kukatia majani na sururu vipo kule?
Yote yapo kule kwa store kule.
Store. Sawa, haina shida. Basi jambo la kushukuru mzee wangu.
Haya, mimi sasa ngoja niwahi kazini mara moja.
Sawa sawa. Haya, haina shida.
Haya.
Kibao cha moto kina changamoto, kibao cha moto kinanipa msoto.
Kina changamoto, kibao cha moto kinanipa msoto.
Kumbe ni wewe. Mambo? Sinaongea na wewe jamani. Kumbe bado uko hapa hapa mjini. Mimi nikajua labda pengine ndugu yangu usharudi madongo kuinama huko ulivyotimuliwa toka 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 toka. Nikajua basi umeshapotea mjini hapa upo. Kumbe bado upo. Eh? Sana wazani. Una shida gani ndugu yangu? Wewe kila siku matatizo na kule tena bado umetimuliwa. Sasa bingwa, nisikilize kwa makini. Kama utanieleza, yani utanielewa ninachokiongea. Mimi sitaki kuishi kama unavyoishi. Sikiliza nikwambie bingwa, wewe ni mwanaume mzuri sana, ila haujapata matunzo, haujapata mwanamke ambaye anajua thamani yako. Hivi kweli kwa hadhi alionayo yule dada na maisha anayoishi, wewe ulikuwa unastahili kuishi hivi ulivyo? Kila siku shati hilo hilo, viatu badili. Kweli? Hebu jitafutie sehemu ambayo ni sahihi. Wewe bado kijana mdogo, usijikatie tamaa ya maisha kwa sababu ya kumpenda mtu. Yaani sura yako inaonyesha kwamba wewe ni kijana mzuri, ni handsome boy, lakini umekosa matunzo. Just imagine ukawa na mtu kama mimi, mtu ninayejua nini maana ya mwanaume. Achana yule shoga yangu, shoga yangu kaekeza mawazo yake yote kwenye vikoba na SACCOS. Hajui maana ya mwanaume, thamani ya mwanaume kwake yeye haijui, anaangalia hela. Na ndio maana unatunza pale kwao, lakini bado kama angekuwa ni mtu mwenye kiti mamsu, unamtunza pale kwao, unafanya maendeleo nyumbani kwao. Alishawahi kukuthamini wewe? Kila siku anakudhalisha na kutupia mabegi, siku mbili mmerudiana. Acha ujinga, shtuka. Hebu naomba nikubalie tu ombi langu. Alafu kama haya ninayoongea yanaweza akawa ni uongo, basi naomba pia uachane na mimi. Mimi nakupenda, najua thamani yako, na ndio maana yani nilivyokuona nimeingiwa na roho ya huruma. Yani yule pale shepu lake lile lote, akili yake yote imeishia pale kwenye shepu. Akili ya kutunza bwana yule hana. Mimi nataka niwe na wewe, nitakuhudumia, utakula, utaoga, kila unachokitaka nitakufanyia, na hata matumizi nyumbani kwako nitakuwa natuma, ila ukubali tu kuwa na mimi hapa mjini utasurvive. Achana naye yule, kwani mtu yani unampenda mtu ambaye hajui thamani yako eh? Hajui nini maana ya mwanaume. Kila siku kufukuzwa, unatiwa aibu, unadhalilishwa kwa kipi? Mwanamke ni moja duniani. Acha ujinga, shtuka. Hebu naomba nikubalie. Sasa mwanamke kama yule, mwanamke mwenyewe kwanza bonge, tipwa tipwa, hata mkitokewa na vita ghafla unashindwa kumbeba ukakimbia naye. Lakini mimi mwanamke mwembamba, mwanamke mwenye muonekano wangu, unaweza ukanibeba ukaenda na mimi bichi, ukaninyanyua juu, ukanizungusha. As you can see, kama unavyoniona, sina mambo mengi jamani. Mimi nachokushauri na kuomba kubali ombi langu, ila tu uniahidi kwamba hautamwambia shoga yangu. Upo? Mimi nakupenda na mimi ndo ninayejua thamani yako. Achana naye yule, akili zake zote amewekeza kwenye vikoba na mikopo. Upo? Unanielewa ninachokiongea? Naomba ukifanyie kazi. Mimi ndo mwanamke ninayekupenda na ndo ninayejua thamani yako.
Kibao cha moto kina changamoto, kibao cha moto kinanipa msoto, kibao cha moto.
Wewe nakwambiaje? Yaani kikulacho kipo nguoni mwako. Shoga, unanunua mandazi unakula. Chezea wewe kula mandazi. Sasa sikiliza nikwambie. Huyo shoga yetu anayejiita Miss I Don't Care Tanzania, nimemkuta hapo na shemeji. Sijui unanielewa?
Subiri kwanza, subiri. Tena ukae kwa password. Umenielewa? Kwa hiyo ukija hapa njoo na umbea ambao mwingi.
Dada, yani mimi nimekuja kukuletea ukweli.
Kuniletea nini?
Unaniambia nikae kwa password? Eti kabisa nikae kwa password?
Subiri kwanza.
Aha. Sasa sikiliza nikwambie. Nimemwona kwa macho yangu. Kwa macho hivi nimemwona. Maana sio kwa mabusu yale. Hivi sijui unanielewa? Sio kwa kumkumbatia kule. Unajua? Anajibebisha mwanamke, anajibebisha.
Subiri.
Yaani anafanya kila kitu wewe, yani nimeshuhudia mpaka na midomo inakutana kabisa. Wewe unaniambia wewe eti nije kwa password, nije kwa password. Dada, unachelewa. Unamwamini eh? Muamini sana. Mimi nitakuja kwa password kama unavyotaka.
Mabusu.
Mabusu ndio, tena ya mdomo. Afadhali angekuwa ya shavu sasa. Mdomoni kabisa hivi naona kwa macho. Roho imeniuma. Alafu nakuja kwa mbele niambia kaa kwa password. Kaa kwa password.
Hivi upo Uko serious kweli wewe?
Sasa mimi
Tayari kuwa na mimi. Ila kitu kingine iwe siri, shoga yangu asijue. Maana mimi na yule unajua ni marafiki hivi. Sijui unanielewa?
Yeye nataka nikwambie, unajua kwanza, yani mimi ni mwanamke ambaye ninajua nini maana ya mwanaume. Kwanza nimefundwa. Upo. Sasa ninachotaka kukwambia, kubali tu mimi niishi na wewe. Nitakutunza, utapendeza, utakuwa kila ukipita na kuuliza umempata nani huyo sasa hivi. Sasa wewe kama unaendelea kubisha bado unamwaza huyo mke wako, wewe muwaze tu, lakini mimi ombi langu lifikirie na ulifanyie kazi.
Sasa nisikilize. Mimi nataka uniahidi kitu hichi kwamba uko tayari kuwa na mimi. Kama uko tayari kuwa na mimi, nitakutunza, nitakulinda wewe. Chochote utakachokitaka mimi nitakupa, na hata nyumbani kwenu matumizi nitakuwa natuma. Ila kitu kingine iwe siri, shoga yangu asijue. Maana mimi na yule unajua ni marafiki hivi. Sijui unanielewa? Sitaki shoga yangu ajue ukanitengenezea mimi uhasama. Mimi nataka niwe na wewe, nitakutunza, nitakulinda kama nilivyokuahidi. Ila uniahidi tu kwamba shoga yangu hatafanyaje. Sitaki nikuone kwenye muonekano kama huo. Kijana mzuri lakini angalau ulivyochakaa. Kila siku tisheti moja.
shogangu njoo. Njoo njoo njoo. Njoo, njoo dada njoo. Njoo. Umeona? Umeona nakuuliza? Umemuona?
Achana yule shoga yangu, kwanza ni mshamba. Hajui nini maana ya mume, ndio maana anakubabaisha. Yule pale shepu lake lile lote, akili yake yote imeishia pale kwenye shepu.
We.
Bingwa.
Umemwona bingwa yule ndo anatoka. Sijui unanielewa?
Bingwa.
Eti njoo kwa password, njoo kwa password. Njoo kwa password. Sasa umeona nakuuliza? Umeona? Haya, toa hiyo password yako sasa. Toa.
Utajuta. Unajifanya muuni wewe. Unajifanya muuni. Hebu niachieni na nyie. Unajifanya muuni. Ndio kaondoka. Siwezi kutoka kule nikaja kupiga bila sababu.
Tuoneshe mumeo yuko wapi?
Kaondoka, muulizeni yeye. Muulizeni yeye.
Yeye mbona anasema hajakaa na mumewe?
Yaani wewe na ili jua wewe.
Mnagombana jua kali kisa mwanaume. Mnagombana jua kali.
Mume wangu antoa, nimekwambia uelewi. Yaani huyo anajifanya malaya sana. Anajifanya malaya. Unajua kubeba wanaume za watu wewe. Unajua sana kubeba wanaume za watu. Nakwambia hivi, yaani wewe hatujamaliza mimi na wewe.
Eti wanasema kwamba mimi nilikuwa natembea na mume wake wakati kaja akanikuta hapo nimekaa mwenyewe. Wanakuja wanaanza kunifanya
Huyu nimemfanya na mume wangu. Hapa ulipokuta ugavi ndo hapa hapa nimemkuta na mume wangu. Ndio, ndio. Nimemuona, ndio nimemuona. Nimemuona, ndio nimemuona.
Kibao cha moto. Kibao cha moto kina changamoto. Kibao cha moto kinanipa msoto. Kibao cha moto yani so kitoto. Kibao cha moto kina changamoto. Kibao cha moto kinanipa msoto.